Baadhi ya wakazi wa eneo la Mavoko, kaunti ya Machakos, wanaitaka serikali ya kaunti hiyo kuchukua hatua kali dhidi ya kampuni zilizo katika eneo la Athi River ambazo zinachangia uchafuzi wa mto Athi bila kuzingatia uhifadhi wa mazingira. Kwa mujibu wa wakazi hao ambao waliungana kwa pamoja na kuanza kupanda miti ya mianzi kando ya mto Athi unaopita katika kaunti ya Machakos. Wakazi hao wamesema swala la uchafuzi wa mazingira limekuwa jambo la kawaida na mamlaka husika hazichukui hatua zozote bila kutambua madhara wanayosababisha kwa wakazi wa eneo hilo ambao wanategemea maji hayo kwa matumizi. Taasisi ya Kisaka ambayo imekuwa na jukumu muhimu katika kuwaunganisha wanajamii inasema kuwa juhudi zao kuwafikia kampuni zinazotumiwa za uchafuzi wa mazingira hazijazaa matunda.
From the primary metal oil that you're talking about. So the other species of preferably the indigenous species, they are also vital because they also help in the stabilization of the river banks.
Those people who live downstream use this water for domestic purposes, for irrigation, and for watering their livestock. So if it is not cleaned, you find that they will use water which is contaminated.
In every industry that is established under the EPZ program, we encourage that before any discharge to our wastewater facility, they should do pre-treatment of their waste so as to meet the standards for discharge to the public sewers.